Ni busara sana kuwasikiliza wachezaji waliotoka kucheza mchezo husika, kupa maoni yao kile ambacho wamekiona kwa dakika 90 na mchezo ulikuwa vipi. Tunasikiliza tathmini mbalimbali pamoja na mashabiki, lakini wachezaji wao ndio wahusika ambao wametenda kile kilichotokea uwanjani kwa dakika zote 90. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar umetamatika kwa wanalambalamba kupata ushindi wa goli 2-1. Niko na Ayub Ruben Lyanga. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Aifa. Nimekuacha.
Wewe niache kidogo.
Ayub, mmefanikiwa kuondoka na alama tatu leo Azam FC na Mtibwa Sugar ni mara ya pili sasa mnawafunga kwa michezo ikiwa mfululizo. Mchezo wa kwanza ulikuwa kombe la FA, mchezo wa pili huu ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kiasi gani mnajivunia kwa performance nzuri ya hivi karibuni?
Kwanza tunashukuru Mungu alitupa afya njema kucheza michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa FA, tumepambana, tumejitahidi kwa sababu tunajua ni mchezo mmoja, ukifungwa unatoka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu alitusimamia tukapata pointi 3. Lakini pia kwa upande mwingine tunashukuru ametupatia pointi 3 mechi hii ya pili kwa sababu ni muhimu ukiangalia msimamo wa ligi ulivyo. Tunahitaji nafasi za juu kidogo, kwa tunapambana ili tupate pointi 3.
Mchezo wa leo kwa ushindi ambao mmeupata, kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kucheza na Mtibwa Sugar ambao mchezo wa mwanzo mliwa dominate, mchezo wa pili huu lazima walibadilika? Kuna kitu chochote ambacho uliona kwenye chenye mabadiliko kutoka mchezo wa kwanza na huu mchezo wa pili?
Mchezo wa pili ulikuwa mgumu kwa sababu tayari tumeshacheza nao, kwa hiyo walikuwa wanaona, yani mtu anaona jinsi vile unavyocheza, kwa hiyo walijipanga ili kuweza kupambana mchezo wa pili. Ndio hivyo wamepambana, lakini Mungu alikuwa upande wetu.
Nani ambaye amekuwa nyota mgumu kukabiliana naye wewe leo? Ulikuwa eneo la ushambuliaji, kama kuna beki wote wa Mtibwa Sugar ambaye kwenye eneo la kuzuia alikuwa bora na ulikuwa unapata tabu kukabiliana naye leo, ni nani?
Kazi yangu mimi ni kuingia kupambana, siangalii nani wa kumkabili. Yaani mimi naingia kupambana kuisaidia timu na mimi mwenyewe.
Au wote wamekuwa kawaida?
Hamna, ni mchezo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa vizuri.
Sawa. Natamani kumaliza kwenye nafasi 4 za juu. Msimu unaofuata huenda Tanzania ikapeleka timu 4 na imeshatimia kwa asilimia kama 99 hivi na nukta kadhaa kwenda timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Unalitamani hilo?
Ya, nalitamani kwa sababu ni malengo yetu kumaliza nafasi 4 za juu. Ya, kwa hiyo tunalipambania hilo, ndio maana umeona hata tunapambana ili kuweza kupata alama kila mchezo.
Ukiacha ligi kuu, kombe la FA pia amefanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali. Simba Sports Club leo amefanikiwa kushinda mchezo wake wa robo fainali. Mnakutana naye. Kipi ambacho umekiwaza baada ya kufahamu kwamba Simba ndio ambaye amepita kwenda hatua ya nusu fainali?
Ni kawaida kwa sababu itakapofika kwenye mchezo kila timu itapambana ili kuweza kuhakikisha inashinda. Kwa hiyo tumelipokea na tunasubiri tu siku ya mchezo ikifika.
Tutegemee kuona Mkwakwani
Yeah, of course.
fainali.
Yeah.
Unarudi kwenye ardhi ya nyumbani tena.
Yeah.
Ayub, nikushukuru sana.
Hamna no.
Usiku mwema.
Baridi.
Huyo ni Ayub Ruben Lyanga, nyota wa zamani wa Coastal Union, kwa sasa ni mwajiriwa halali wa Azam FC wanalambalamba kutoka Dar es Salaam. Hapa ni Azam Complex Chamazi. Mchezo ulikuwa ni Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC. Azam 2 Mtibwa 1. Kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.